Miongoni mwa adhkar alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao nitamalizia leo, thabata fi sunani Abi Dawud wa Tirmidhi wa ghayrihima an Abdullah ibn Khubayb radhiyallahu anhu qala kharajna fi laylati matarin wa dhulmatin shadidatin, tulitoka siku moja katika usiku uliokuwa na mvua na kiza sana. Natlubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyusalli lana, wamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile wanachokitaka ni kuombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fa adraktuhu, tukampata Mtume. Faqala qul, falam aqul shay'an, akaniambia sema, sikusema chochote, sijui ananiambia niseme nini. ثم قال قل، فلم أقل شيئا. ثم قال قل، قلت يا رسول الله ما أقول، نسمى نيني؟ Waniambia niseme sijui niseme nini. Qala qul qul huwa Allahu ahad والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح ثلاث مرات. سما قل هو الله أحد na muawadhatain, yani qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, wakati unapoingiliwa na jioni na wakati wa asubuhi mara ngapi? Mara tatu tatu, kila sura mara tatu. Takfika min kulli shay'in, zitakutosheleza kutokamana na kila kitu. Allah atakuhifadhi. ففي هذا الحديث فضيلة قراءة هذه السور الثلاث. Katika hadithi hii kuna fadla ya kusoma hizi sura tatu, qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas, thalatha marratin kulla sabahin wa masa, mara tatu tatu kila asubuhi na jioni. Wa anna man hafadha 'alayha kafathu biidhnillahi min kulli shay, na kuwa mwenye kudumu katika kusoma hizi sura biidhnillah zitamuhifadhi kutokamana na kila kitu chenye shari. Ay annaha tadfa'u anhu ash-shurura wal afat, kisoma hizi sura atahifadhika kutokamana na shari na majanga kumpata. Sasa haya maneno ya Mtume sallam na hizi kinga atufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini utapata watu wajinasibisha na Uislamu kisha eti mganga amwandikia kinga ya boma, enda zake kwa mganga, wacha nikalinde boma langu. Wewe umefundishwa mambo yanayokufaidisha katika dini yako, eti uenda kwa mtu akukingie boma lako, ndio yueja kuweka waya za electricity pale, ama kufanyie nini? Ndio ukaona watu wengine wakwambia mimi sina haja ya kutengeza geti bwana, nenda pale na nalinda boma tu. Linda boma, utaibiwa wewe mpaka ukijua hiki nini kwa ujinga wako, kisha juu yake uende motoni milele, ndani ya moto wa Jahannam, khalidan mukhalladan fiha, kwa shirki unaoifanya ikiwa utotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Mtume sallama akufundisha maneno mazuri kama haya, wayawacha haya yote, uenda zako kwa waganga. Huyo mganga angelikuwa yuwalinda asingefunga mlango wake anapolala, angekuwa hana mlango katika nyumba yake, aike pazia tu aone kama hizo ndonga zake pia zaibiwa. Tena wewe ishi majengo ama hii sehemu za huku Kongowea kwetu huku, awache mlango wake wazi aone. Hatuishi Kisauni alafu wacha mlango wazi, kwa nini naulinda? Tuonyesheni kama huwa kweli. Kadhaba fajara, waovu sana, waongo, wala hakuna mmoja wanaloweza kulifanya. Kwa usiwache haya maneno aliyokufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno mazuri, na ukitizama ndani yake tauhidi tupo ndani yake, alhamdulillah. Kwa hizi ni baadhi ya adhkar ambazo tumekusudia leo kuzungumzia, walillahi alhamdu wal minna. Biidhnillahi taala, Allah akitupa uhai na uzima,